Sheikh Mrisho, hadith imethibiti katika Bukhari na Muslim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, inma ju'ila al-imam liyutamma bihi fala takhtalifu alayhi fa idha kabbara fakabbiru wa idha amana faaminu, fi riwaya wa idha qala wala dhalin faqulu amin.
Sawa sawa. Naam.
Mpaka mwisho hadithi amesema wa idha salla jalisan fasallu julusan ajma'in. Hadithi mtu anasema imamu umejalia imamu ili watu awemfate.
Ndio.
Imamu manake amekutangulia, lazima umfate yeye.
Ndio.
Mtume anasema inma ju'ila imamu liyutamma bihi fala takhtalifu alayhi, usiende kinyume na imam.
Ndio.
Fa idha kabbara fakabbiru, baada kusema Allahu akbar na wewe nyinyi semeni Allahu akbar baada yeye. Wa idha qala, wa idha kama anasema wala dhalin semeni amin, au idha sema amin semeni amin. Yani hadithi hii Sheikh Mrisho inaonyesha wazi kabisa maamuma hawezi kutangulia imamu.
Ndio.
Na hadithi nyingine imekuja wazi, maamuma yeyote ametangulia katika sala imamu wake, yani kabla imamu hajarukuu yeye karukuu, kabla hajanyanyuka imamu itidali yeye
Yashanyoka.
ametangulia. Na kama mtu anasema ana dhambi kubwa sana. Hadithi nyingine imeweka wazi, haogopi Mungu atabadilisha uso wake kama uso ya punda. Sasa imamu lazima umfate, amerukuu baadaye wewe rukuu mpaka mwisho. Lakini hadithi mwisho Sheikh Mrisho anasema hadithi ndefu hii, na kama atasali imamu hali yeye amekaa na nyinyi wote kaeni.
Ndio.
Na sisi tunajua katika kusimama kusali mtu asimame kama ana uwezo naye ni nguzo katika sala,
Ndio. Sahihi.
qiyam rukn min arkani sala. Lakini wakati imamu ana matatizo hawezi kusimama, amekaa, wewe maamuma huna udhuru
Unapaswa nawe ukae.
na wewe lazima ukae. Kwa nini? Kwani yeye ni huyu imamu wako. Sio hapa.
Imeeleweka?
Sasa neno Kiarabu Sheikh Mrisho imekuja idha kabbara fakabbiru. Neno fa katika lugha ya Kiarabu, watu wamesoma lugha ya Kiarabu vizuri, fa unaita fa taqib alfawri,
Ndio.
yani unafanya baada ya yeye mubashara, usichelewe. Yani imam karukuu na wewe rukuu hapo hapo, sio unachelewa.
Rukuu hapo hapo.
Wengine wanachelewa, imamu sharukuu ishaenda qad samia, akasema i'tidal, akasema qad samia Allahu liman hamida, ameenda sujudu, wewe bado huko jamaa amesimama. Hii sio mcha Mungu, hii ni khilaf, umekhalif imamu. Na neno idha kabbara fakabbiru, maana yake baada yeye kwenda rukuu au kufanya takbira, na wewe hapa mfate yeye rukuu, wewe rukuu, usichelewe sana.
Sawa.
Isipokuwa ulama wanasema kama imamu Sheikh Mrisho ilikuwa angalie tumanina, hatulii ndani ya sala zake, anaenda spidi mpaka mtu maamuma kusoma al-Fatiha hajafika hata nusu Fatiha jamaa sharukuu, hapa sawa, wewe humfati, yani utakaa naye muda kweli wewe ile umalize al-Fatiha. Maana huyu imamu haangalii yani tumanina katika sala, hatulii ndani ya sala, anaenda faster.
Utulivu. Ndio.
Hapo unaweza kukaa usimfuate, yani wewe na yeye yuko speed kidogo, yani ina muda kidogo wewe unachelewa, na wewe unachelewa kwa ajili kumalizia ile Sura al-Fatiha na adhkari nyingine na nyiradi nyingine ila akhiri.
Surat al-Fatiha.
Lakini kama imam hana spidi kali ile, anatulia ndani ya sala, yani katika rukuu, katika sujud, subhana rabbil ala nusu mara tatu mpaka tano mpaka saba, yani mpaka tatu hadithi imekuja, yani yeye anatulia, wewe tu unachelewa. Hasa watu wengine washazoea. Sheikh Mrisho nishaona katika sujudi ya mwisho anachelewa sana, katika sunna ipo hivi, umeelewa? Yani sujudi ya mwisho anachelewa sana mpaka imamu anaanza tahiyati, yeye bado katika sujudi.
Sujudi.
Hiyo sio sahihi. Wa idha sajada fasjudu, sio sujudu imamu, tunasema fateni kusujudu hapa hapa, sio kuchelewa. Sasa kama huyu swali nauliza, imamu ushatoa salamu na ana maamuma nyingine bado anasoma tahiyati, Sasa tuulize, je, imamu huyu ilikuwa anaenda spidi sana mpaka atahiyatu hajasoma sana, yani umeelewa? Na huyu atahiyatu yake hajamaliza, huyu katoa salamu kabla, ana haki kuchelewa mpaka amalize atahiyatu yake.
Kashatoa salamu.
Lakini kama imamu alikuwa anaenda vizuri na anatulia ndani ya sala, huyu maamuma amefanya kosa.
Naam.
Kwa nini? Mtume anasema kama imamu atasujudu, kila anafanya vitendo na sala, na nyinyi fanyeni, fanyeni na Kiarabu fahamu maana yake hapa hapa, sio kuchelewa.
Ndio fanya hapo. Sawa.
Naam.